Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni matumaini yangu ni mzima kabisa wa afya na tumepata nafasi nyingine ya upendeleo mimi kuungana na wewe hapa madhabahuni, na utaratibu wetu uko pale pale. Tunachokifanya ni kutengeneza, lakini zaidi sana kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na neema hii ni ya kipekee sana kuwepo mbele yako na kwa wakati huu kupata nafasi ya kunisikiliza, kwa sababu iko taarifa ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kutusaidia na kututengeneza pia. Na tamani nikupe hii habari ya kwamba tutakuwa na ratiba nzuri kabisa ya maombi, na itakuwa ni maombi yenye nguvu. Ni maombi ambayo yanaambatana na yatafuatana na mafundisho kuhusiana na namna ya kujitoa katika roho za uharibifu, to disconnect from evil spirit, zile roho za uharibifu, roho mbaya, roho ambazo sio nzuri, roho za adui ambazo zimeachiliwa na mara nyingi zimekuwa zikioperate ama zikifanya kazi kwenye maisha yako. Watu wengi sana wanapitia hii hali na wakati mwingine wanashindwa kuelewa kwa nini tabia hii inaendelea, kwa nini shida hii inaendelea, kwa nini hiki kitu kina mwendelezo kwenye maisha yangu na wakati labda sikifahamu, sikihitaji, lakini kwa nini kina operate? Ni roho za uharibifu, ama naweza nikasema roho za uovu ambazo zimewaingilia watu na wanaishi bila ufahamu wa kimungu. Watu wengi sana wanakutana na hiyo hali, yani hauna muda wa kuukomboa muda wako, hauna muda na masuala ya kimungu, hauna muda, yani ni wewe unaishi kutokana na ulimwengu unatakaje uishi. Ni roho za uharibifu, naweza nikasema roho za uovu. Ni kitu ambacho haupaswi kabisa kuwa nacho. Roho za uharibifu ni ile roho ya adui, naweza nikasema, ambayo ina kusudi la kubadili nia ya Mungu ndani yako, ina kusudi la kuondoa nia ama kusudi la Mungu ndani yako, ile hali ya kuishi tofauti na mpango wa Mungu, ama kuondoa imani pamoja na tumaini lako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kuamini ulimwengu ya kwamba una uwezo wa kukusaidia na wala sio Mungu. Ile hali ya kukata kabisa kumtegemea Mungu, ile hali ya kukata kabisa kuwa na imani kwa Mungu, manake unajipelekea mwenyewe kuchoka kiroho ama kujisikia kujikatisha hata maisha yako. Watu wengi sana wamefika katika hii hali. Kuna mtu anaelewa anachokizungumza. Hii ratiba ya mafundisho inaanza rasmi kabisa leo, na tutakuwa na ratiba nzuri ya kujua vitu vingi sana, kwa sababu roho ya uharibifu ina uwezo kwenye maisha yako kuleta watu ambao sio sahihi, kuleta kazi ambayo sio sahihi. Inakuwa ni evil job, inakuwa ni kazi ambayo ina spirit ama ina roho za adui. Wanakuja watu wanakuwa attracted, watu wanakuwa wanavutiwa na wale watu waovu ndio wanavutiwa kuja kwenye maisha yako, kwa sababu kuna roho ya uharibifu ndani yako. Unasema tu, mtumishi, mbona mimi watu tu wanakuja ni kama tu wananitamani, walikuja na nia nzuri, lakini mwisho wa siku wanatamani vitu hivi, wanakuja na uharibifu, wanataka tu zini, wanataka tufanye hiki. Mtumishi, kitu gani kinaendelea? Na wanakuja tu wengi, anaondoka. Sasa nitaendelea kuwakataa mpaka wangapi? Lakini pia inaleta evil marriage, zile ndoa ambazo tayari zina uovu ndani yake, watoto tayari wanakuwa wamepandikizwa uovu ndani yake. Hii hali, hii roho ikiingia ndani yako ina attract maroho mengine mabaya, na ni lazima tuikatae mapema. Utajikuta mpaka hii roho ya uharibifu na kupeleka kwenye ardhi yenye uharibifu. Utajikuta ndo unaishi katika mazingira ambayo huyaelewi. Mahali ulipo kuna ndoto za ajabu. Mahali ulipo hata kilimo, hata mifugo, kitu chochote utakifanya hakitakuwa na production nzuri. Kwa nini? Kwa sababu ni evil land tayari, ina uharibifu na imekuwa attracted. Natamani uelewe ninachokizungumza. Kama ni wewe ninachokizungumza. Watu wanaanzisha biashara lakini zinakuwa na hali ya uovu ndani yake. Wengine mpaka wanatengenezewa huduma za uovu na adui. Huduma za uovu ni wale watu ambao sasa ndo wanatengenezewa hali za chuki, wanatengenezewa hali za kusema watu vibaya, kusimanga watu vibaya, inakuwa ndani yako. Yani huoni mazuri kwa watu wengine. This is evil ministry. Kuna mtu anaelewa anachokizungumza. Kwa hiyo leo tutaanza na mafundisho ya deep sana, lakini tutaendelea nayo na tutaanza kuingia kwenye maombi step by step. Hiki ni kitu ambacho sio vizuri kabisa tukavuka nacho mwaka. Ni kitu ambacho ni lazima tukiache mapema, na kwa sababu Roho Mtakatifu ameruhusu jambo hili, manake sasa tunakwenda kuingia by power, by force, kuondoa kila roho ya uharibifu ambayo either imeattract, imekuwa attracted kwako, imeingia kwenye maisha yako, imeingia kwenye ndoa, imeingia kwa watoto, imeingia kwenye mahusiano, imeingia kwenye kazi, kwenye biashara na eneo lolote la maisha yako. Tunakwenda kulishughulikia. Lazima tupate ufahamu, alafu tutaanza kuingia kwenye maombi yetu ya usiku kama kawaida. Huu ni mchaka mchaka, mtu wa Mungu, ni mchaka mchaka. Njia nyingi sana zipo ambazo either ulifungua mwenyewe ama haukufungua mwenyewe, lakini kuna njia nyingi ambazo zilipelekea evil spirit ama roho ya uharibifu ikaingia ndani yako. Njia ni nyingi, nitakufafanulia kiundani na ndo utashangaa sasa, kumbe mpaka hii, kumbe mpaka Hii. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, yote yanawezekana. Na namshukuru Mungu kwa sababu mwisho wa siku tutasimama na kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Kuna mamlaka ambayo Mungu anatupa hapa, anasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa hiyo tutaingia kabisa kukemea, na kwa sababu tuna mamlaka ya ushindi, manake tunaenda kushinda. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Hakikisha haukosi ratiba hizi za ibada. Zingatia sana mtu wa Mungu, ratiba hizi usizikose. Usije ukabaki na hii hali na ikaendelea kukutesa mpaka mwaka mwingine unaanza hali hii na kutesa, majira yanabadilika, wewe bado unateswa na ile ile hali. Hapana, hapana, tunakwenda kuvuka kwa ushindi, na ndio maana Roho Mtakatifu ameachilia hili somo. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili, na tukutane madhabahuni kwenye sehemu inayofuata. Shalom.